Mahali mchawi yupo hakuna maendeleo. Mahali mnafiki yupo usitegemee mtakaa kwa. Mahali mnafiki yupo kila siku utagombana na mume wako, utagombana na watoto wako, utagombana na majirani, na ukija kufuatilia maneno yanatoka wapi? Yanatoka hata mbali au kwa mtu ambaye usingetarajia. Leo nataka nitangaze, tutawapiga upofu, wachanganyikiwe, wakose mwelekeo kama Paulo alivyowapiga. Mambo muhimu ya kujua kwa watu hawa. Watu hao ni watu wasiotaka kabisa kufahamika. Sio rahisi kuwafahamu. Wanajificha, hujawahi kuona. Paulo alitambua kupitia ujazo nguvu za Roho Mtakatifu. Na leo acha nikwambie, ni muhimu mwanangu, hata kama unakuja kwenye ibada hii, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea uwepo wa Roho Mtakatifu. Na sio unaacha, utembee naye kila siku. Kwa hiyo namba moja, hawataki kujulikana kabisa. Namba mbili, wanaficha uhalisia wao, kwani uchawi wao, ulozi wao hutumia kwa mbinu mbalimbali za kificho. Yaani unalogwa kwa kificho, unamalizwa kwa kificho. Hatimaye maandiko yanasema shetani ni mwizi, anakuibia. Na mwizi aje mchana, na mwizi aje saa unamuona, anakuja wakati umelala. Maendeleo yako ilimalizwa lini? Ni wakati ambao hujui kinachoendelea. Kijana wako alimalizwa lini? Ni wakati ambao hujui kinachoendelea. Lini umefurugwa kwenye ndoa? Ni siku ambayo hujui kinachoendelea, wakakumaliza. Hawataki kujulikana. Na wachawi wana kanuni moja. Kuna mtu anaweza akauawa kwenu, ukashangaa huo mtego wanaenda kumsingizia fulani kwamba ndiye aliyemuua, lakini mchawi yuko hapa hapo. Leo nawafichua. Sijui kama leo nawafichua. Leo nawafichua. Sema fire. Sema fire. Sema kila uchawi itaharibika kwenye ibada ya leo. Aisee, wanachukia. Wanachukia. Lakini nitawatwanga. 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 Wasipookoka wafe. Sema amen. Hawataki kufahamika ili mbinu zao isigundulike na kukataa au kukwama. Wanataka kuloga na kuwaloga watu kisirisiri. Namba tatu, watu hawa wanagharimika kuwa wakarimu ili kuficha uhalisia wao. Sio kila mtu anayekukaribisha kwa ukarimu anakupenda. Sio kila anayekuchekea anakupenda. Sio kila anayekuuliza habari ya watoto wako ni kwamba ana nia njema na watoto wako. Sio kila anayekuambia habari ya asubuhi alafu akasema mnaendeleaje. Mwanangu, wakati mwingine atakuwa makini. Ukiona mtu anakuuliza uliza habari za maisha yako, mwambie koma, pita zako ni pita zangu, maisha yangu hayakuhusu. Sijui kama nasikika mahali hapa. Wako watu wanataka kujua umefika wapi kimaisha. Yaani mtoto wake akipotea siku mbili tatu anaulizia, hivi Neema yuko wapi? Kijana wake hayupo, hivi yuko wapi? Anaendeleaje hata? Jana mafanikio hata? Wanakuja kuuliza. Ukiona hivyo, wakati mwingine wanakuja kuuliza kama mitego yao imenasa. Ukikosa tu kawaambia, jamani anaumwa, ameolewa lakini amekosa watoto. Kijana wangu anavyoteseka, hana, yani sijajua hata. Yuko kule Dar es Salaam lakini mielekeo hamna. Sijui nifanyeje kwenye boma. Anakuambia pole. Wakati anasema pole, moyo unasema yes, ya kwetu imetimia. Unapokuja kwako unamwambia sijui, jana nimechapwa makofi na mume wangu, sina raha hata naye. Anasema yes, la kwetu limetimia. Wanaanza kushangilia. Sikiliza mwanangu, hata kama umepigwa makofi, hata kama mtoto wako anapita wapi, wakikuuliza habari ya uzima, waambie niko salama na watoto shwari kuu. Hata kama kuna shida.
Amen.
Sijui kama naongea na watu wanaonielewa hapa. Yaani hata kama unapita wapi, wacha kuropoka ropoka. Kuna watu wanatumwa kuja kuangalia, je, mitego imenasa? Hawatapata. Shida ya watu wengi, mna kauli moja. Unakuta mtu ameokoka, unamwambia unaendeleaje? Hatujambo. Na ile kahoma yangu tu imekataka kuniachia. Kiko wapi? Kiko kwenye tumbo, kiko kiunoni. Nina ile kijana wangu tu bana, ni kalevi. Jana amenitukana. Kichwa tu. Wacha kukiri matatizo. Wacha kuona matatizo. Wacha kueleza watu shida zako.
Amen.
Maana wanaendelea kupiga makofi.
Mweleze Yesu na madhabahu. Mweleze Yesu na madhabahu. Unaowaeleza nao wana shida zao. Unaowaeleza si ajabu ndio wamesababisha hayo matatizo. Lakini habari njema niliyo nayo, leo utainuka kidedea, leo utapiga hatua kidedea. Habari njema ni hii, walichotegemea kwako hakitatokea. Walitegemea utaondoka kwenye hiyo nafasi, watakukuta ndio unakalia nafasi sawa sawa. Walitegemea utakimbia kwenye hiyo boma, watakukuta ndio unajenga kabisa. Walitegemea utakufa na pressure, watakuona asubuhi ndio unafagia, ndio unahudumia watoto wako. Walitegemea watoto hawatasoma, watakuta watoto wamesoma. Bwana ametoa mlango pasipo na mlango. Mtu mmoja asema amina basi.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Guse mwenzako mwambie walichotegemea kitatokea.
Walichotegemea kitatokea. Amen.
Zaidi ya kumgusa mwenzako mwambie acha kueleza shida zako ovyo ovyo. Oh, mume wangu hayupo nyumbani, ameshaondoka. Haniangalia hata, hanitumii matumizi, ananipiga. Wachayo. Wao unapoeleza hivyo wanasema fulani nikwambia nini? Anatoka tu simu zinaita. Ile kikao chetu jana usiku kimetiki. Kimetikije? Si nilikuwa leo na bonge bonge. Nilikuwa leo na petu petu. Yaani una jina eti huitwi hata Neema, huitwi hata sijui Risifa, unaitwa petu petu. Domo, kremu. Yaani kuna jina unalo special. Unalo. Unalo. Hata mimi hapa ninalo. Wananipaga. Lakini sitakagi kusikiliza. Naweka pamba masikio. Alafu nikiweka pamba masikio, nafungua masikio ya ndani. Alafu anachosema nasema wrong number. Ninasonga mbele. Wrong number. Nasonga mbele.
Mbele.
Mwanangu, usikubali kuumizwa na vimaneno vya kishetani.
Amina.
Wewe ni mtu wa thamani.
Amen.
Hawakuumizi wewe. Kuna kitu wanaiona, wanakuchokonoa chokonoa.
Amina.
Leo waambie sichokonoagi, sichokonoagi Bwana. Mimi niko imara, nasonga
Mbele.
Guse mwenzako mwambie acha kuchokonoa chokonoa.
Acha kuchokonoa.
Au mwambie ukichokonolewa chokonolewa, mwambie koma. Shetani naye anazo hizi karama, anawapa watu wake. Uchawi ni karama. Hebu sema karama au kipawa.
Karama.
Kama ambavyo Mungu anaweka watumishi wake, halafu anaingiza karama, vipawa ili kuwasaidia watu. Unashangaa mtumishi anakuja hapa anakuambia sema Bwana kuna kitu nakiona. Unashangaa mtumishi anakuambia kuanzia leo umepona. Unashangaa mtumishi anakuambia kabebe mimba. Na anapotamka hiyo ni karama, ni neema, ni uwezo, ni nguvu alizopewa. Akitamka saa hiyo kitu kinatokea. Kwa hiyo wachawi nao, shetani ana hizi vipawa anagawa kwa watu wake. Kwa hiyo wale watu wakija wakitamka kwamba kosa mimba, nyumba ife, ile roho inafanya kazi. Nami nimetumwa na Bwana, nabeba karama ya kimbingu. Karama zao zitazimika kwenye moto, vipawa vyao vitazimika kwenye moto.
Amen.
Nataka watu watatu wanaokubali niwape karama na nguvu na neema. Watakaporudi wakikanyaga ardhi za kwao, hizo karama za kichawi zitakufa. Hayo maneno walionena itakufa, kila walichofanya kitakufa. Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Sema leo na mimi, kwa sababu nguvu ya Mungu iko hapa.
Leo na mimi kwa sababu iko hapa.
Walichotamka nami nitatamka.
Walichotamka.
Shida ya watu wengi, tumetembea na ripoti chafu. Oh, sizai, oh, sitazaa. Unafikiri kinachowafanya watu wapona hapa nini? Wanakuja na mizigo kwamba haiwezekani, ile tatizo limeshindikana, lakini wakifika hapa wanakuta neno linalosema inawezekana. Kwa hiyo pepo la hofu linakimbia nje. Likikimbia nje, imani inachukua nafasi namba moja. Ikichukua nafasi namba moja, mambo yanakuwa barabara. Leo nataka nikwambie, tupilia pepo la hofu pembeni, kwa Mungu wangu inawezekana. Kinachokumaliza ni taarifa ulionayo.
Amen.
Usitembee na taarifa chafu. Wewe upati kazi, wewe utaolewa, hutaoa, nani amekwambia?
Amina.
Habari ya Mungu wangu inasema utaolewa, utazaa, utajenga, utanenepa, utashaini, utakuwa mtu wa baraka. Pokea hilo neno, tembea nalo. Sema basi amena kama unabarikiwa.
Amina. Amen.
Mguse mwenzako mwambie wewe, taarifa chafu tupia.
Wewe
Sema natupa leo.
natupa leo.
Ninatembea na bango linalosema yote yanawezekana.
Wezekana.
HIV haina nafasi kwenye mwili wangu.
Amen.
Taarifa hiyo naweka pembeni.
Amina.
Mnakumbuka yule dada aliyekujaga hapa akiwa anaumwa HIV, alitokea pale nani? Sasa hivi ni mjamzito. Alikuja akalia, tena kijana wake aliyemuoa walipoenda kupima akajua ana HIV, akakimbia. Kuna watu jamani wanakupenda tu saa una raha. Sasa ukishaunuka wanakukimbia. Wakamkimbia yule dada akaumia mara tatu yake. Yule dada akaja hapa akasema nimepima nimeambiwa na HIV. Nikamwambia sikiliza, sioni HIV. Taarifa na ripoti ya daktari ni daktari amesema, lakini daktari mkuu niliye naye ananiambia huna HIV. Sijui kama kuna watu wananielewa. Ninakutabiria hakuna tatizo kwenye maisha yako. Ripoti chafu nafuta leo. Taarifa chafu nafuta leo. Ripoti kwamba una pressure haipo. Umeambiwa usile vyakula leo utakula, haipo. Umeambiwa utazaa, natamka unakwenda kuzaa bila shida. Umeambiwa utajenga, na iona nyumba utajenga. Aliyekuleta duniani amekuwekea na budget ya kuishi hapa chini ya jua. Wachawi waliokuzuia na watangazia wakupishe, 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 wakupishe.
Amen.
Sema wanipishe.
Wanipishe. Amina.
Woo! Yule dada alipokuja nikamwambia sioni HIV, hamna HIV.
Amina.
Akaenda akapima. Kupima siku ya kwanza akaambiwa nayo. Akarudi tena nikamwambia, akaniambia nimepima, nimeambiwa ni kabla rudi tena. Maana mimi sioni HIV. Hilo nao nafuta. Akarudi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baadaye akakata tamaa akaja kwenye huduma. Akaenda tena akarudi. Nikamwambia nimekwambia rudi kwa daktari tena. Watu wengi mnakata tamaa. Nataka nikwambie kama umemimina material na nyumba imesimama, rudi tena, Bwana atafungua milango. Kama umetafuta mtoto na hujapata, wacha kukata tamaa, rudi kitandani tena. Kama umefuga ikagoma, na kuambia rudi kafuge tena. Kama walikukataa, rudi hapa hapo, waambie kapata eleweka, kitaeleweka, kitaeleweka. Ninatamka kinabii kwenye hiyo baba kitaeleweka, kwenye hiyo biashara kitaeleweka, kwenye hiyo ofisi itaeleweka, kwenye hiyo kampuni itaeleweka, kwenye hiyo madhabahu itaeleweka, kwenye hiyo familia waliokukataa patachimbika, pataeleweka. Nimeleta habari za Yesu, atakunyanyua viwango vya heshima. Mwambie mwenzako rudi tena. Si ajabu leo ukitoka hapo ukirudi mambo fulani yatatokea. Kwa hiyo uchawi ni karama, kama ambavyo watumishi tunaye. Yule dada alipokuja nikamwambia nenda ya tatu. Kwenda ya tatu anapima, anaambiwa HIV hamna mama, umepona. Sijui niko na watu wenye makofi, yenye makofi sio ya kwako. Makofi ni ya Jehova Yawe. Pa Yesu makofi, maana ndiye anayeponya Bwana. Sema amina kama unabarikiwa. Na mpaka leo ni mzima.
Amina.
Naona anasukuma kitambi. Sio kama ameshaenda leba sijui. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na kuona siku moja utasukuma kitambi. Kitambi cha heshima, kitambi cha baraka, kitambi cha nyumba, kitambi cha watoto, kitambi cha gari, kitambi cha kuvalia nguo.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana akupe sura ya kupendeza. Bwana akupe furaha na uhai katika maisha yako. Ninatamka pokea in Jesus name.
Amen.
Sema wachawi leo kwisha habari yao.
Wachawi leo kwisha habari yao.
Kwa hiyo uchawi ni karama. Karama hii hufanya kazi rohoni, ingawa inafanywa na mwenye mwili. Hivyo uchawi ni tendo la rohoni linalodhihirika kimwili. Yaani mtu anafanya mwilini. Kwa mfano, mtu anakuja anaiba kitambaa, sema kitambaa, au nguo ya ndani, au anachota unyayo, au anashika pesa anainenea. Anayeshika ni mtu, sio roho, lakini ndani ya huo mtu imekaa roho ya uharibifu. Anashika anasema, wewe Inoti, kuanzia leo hii nguo yako ni nzuri sana, lakini kuanzia leo hii nguo utakapoivaa au tumechukua tunaikunja kunja, kama tulivyokunja kunja ndivyo utakavyokuwa kwenye maisha. Wanakunja, wanaweka mahali, subiri maisha utoke. Roho, maana huyu mtu anaipa uhalali mapepo kupita kwenye mlango iliyosababishwa na mtu kama wewe kuja kukuharibu. Sema leo kila mlango wanaotumia hawatafanikiwa leo.
Leo
Uko tayari tukazime hii milango?
hawatafanikiwa. Amen.
Si, uchawi ni matendo ya miujiza, kimiujiza. Biblia inasema Mungu wetu ni wa ishara na maajabu, jambo ambalo linafanywa sana wachawi, huku tukipaswa kuwa ni haki ya kanisa na sio wachawi kufanya mambo ya miujiza, sio wachawi. Ilitakiwa kanisa, watu wanaomjua Mungu wafanye mambo itakaoshangaza wachawi.
Kitabu kile cha Yohana 4 mstari wa 46. Kanisa ndilo linalotakiwa lifanye ishara na nini jamani? Sema miujiza basi. Sema miujiza. Lakini leo wanaofanya miujiza ni mapepo, ni wachawi. Mchawi anaweza kukuloga usifanikiwe. Ni maajabu. Yaani una hela yako lakini hela huna, anayemiliki ni mtu mwingine. Ni maajabu. Wewe unatembea umewekewa kanza kwenye tumbo. Ni maajabu. Mtoto atembei. Ni maajabu. Vitu haviendi, umejenga nyumba imekaa pale, imezuiliwaje na uone aliyezuia? Ni ishara. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni wa ishara na miujiza. Kwa lugha nyingine, tunayemwamini Mungu ndio tunaotakiwa kufanya ishara na miujiza, ili wachawi wakituona wapambane na sisi, tunafanya vitu vikubwa. Kila wakituloga ndio tunajenga, kila wakituloga ndio tunapata afya, kila wakitamka vitu vitu vyao havitimii. Halafu inafika mahali unajiuliza, Heleni, unatumiaga njia gani? Kwa sababu tumepambana na wewe tumeshindwa. Unawaambia ninaye mganga amezidi waganga wote, unataka njoo nifuate. Nataka nikwambie, kama kanisa tutasimama vizuri, itafika sehemu wachawi watakuja upande wa Mungu wetu, tutatembea pamoja nao, watamwamini huyu Yesu. Nataka watu 7 watakao kwenda kuzaa, watakao kwenda kuwavuta watu waje kwa Yesu, wamuone Mungu wako, wakamuone kwenye familia, wakamuone kwenye maisha yako. Kila kitu kilichogoma leo natamka kipiga hatua, ili wachawi wapate kuaibika, wajue tunaye jemedari wa vita, wajue nguvu tulizo nazo ni kubwa kuliko nguvu zao. Mtu mmoja aseme amen.